Lakini shughuli iliyofanyika ndani ya miaka miwili na nusu ni shughuli ya miaka 10 ambayo Mwakajoka alikuwa diwani wa jimbo hili, yaani alikuwa diwani pekee kwenye mji mzima, lakini ndiye aliyekuwa mbunge 2015 mpaka na 20. Mkikaa naye na kumuuliza alichobakiwa nacho sasa hivi, akipita kwenye hayo majengo yaliyoko uwanjani, anasema hapana, hili jengo kwanza hata nikiangalia pamoja na kwamba limejengwa, lakini linaonekana kama limepinda vile. Yaani ili mradi tu akosoe kitu ambacho mwisho wa siku wana wa Tunduma mnaelewa. Lakini ndugu zangu, kwenye kata hiyo kupata ghorofa ilikuwa ni ndoto. Nilipochaguliwa 2015 niliwaeleza madiwani wenzangu, jamani, nawaombeni, kata yangu inazalisha watoto kila mwaka watoto 600 wanaoenda kuanza kidato cha kwanza. Watoto wanasafiri umbali mrefu, eneo tunalo, naomba tushughulikie mambo ya kupata sekondari. Wewe nyamaza, hiyo kazi nitaifanya mimi mbunge. Unaifanya kwa nani, mheshimiwa mbunge? Ulienda Dodoma mkatoka nje mkavaa plasta mdomoni, eti sisi hatukubaliani na haya. Hayo mambo utayafanya ukiwa wapi? Niachie mimi ndo nayezungumza na mawaziri. Sasa leo tukimuuliza swali, ni jambo gani umelifanya Tunduma wakati huo wewe ulikuwa na uwezo wa kuweza kuzungumza na mawaziri? Leo Mheshimiwa Mwakajoka amekuwa kama mtumwa vile, raha hana, ila ukimpa maiki anauza nini? Anauza miwa. Ah, wewe acheni wewe. Yaani kutoka ubunge aende akauze miwa, anauzia wapi? Hey. Hey. Alafu anaomba tena tumpe ubunge, inawezekana?
Atuonyeshe nyumbani kwake, anakaa kwa wazazi,
Anakaa kwa nani?
atuonyeshe nyumbani kwake,
Ina maana pale sio kwake, pale
kwa familia,
kwa babu yake.
atuonyeshe nyumbani kwake kama.
Haya, sasa huyo ndiye anayetaka tena, anapita na warubuni, anataka ubunge. Lakini nilimsikia Mwakajoka akizungumza kwenye mikutano akisema serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio wanaoongoza kwa ufisadi. Alizungumza maneno mengi sana. Nataka niwaambie ndugu zangu, na ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, naomba uniruhusu niseme maneno yafuatayo. Katika wabunge kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka 2015 mpaka 2020, mbunge aliyekuwa kwenye jimbo la Tunduma ni miongoni mwa wabunge waliokuwa wamepewa kiinua mgongo milioni 270. Lakini ndani ya miaka miwili hii Mwakajoka sasa hivi tunazunguka naye kwenye bajaji. Milioni 270 hazieleweki ziliko. Maana yake amejifisadi yeye mwenyewe. Sasa na mimi nimuombe CAG, mkaguzi wa mahesabu, aende nyumbani kwa Mwakajoka wakarudie kufanya mahesabu. Hizo fedha amepeleka wapi? Leo hana hata 100. Aende akaguliwe Mwakajoka ili tujue matumizi aliyotumia milioni 270, alafu aje atueleze jukwani zile hela zimeisha kwa sababu zipi. Lakini ndiye mbunge aliyesababisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kifilisike uelewa. Leo chama hicho sijui niite sakosi, sijui ni kikundi, kwa sababu kuna Mwakajoka, munisikilize, kuna Mwakajoka, kuna Mwalongo, kuna Mwafongo, kuna Mwambije, kuna Mwakabanje, kuna Mwakasege. Nyie mna wazimu nyie, ndio mnataka kuwapa nchi hao. Ina maana hiki chama ni cha kikabila.
Lakini rudi kwenye Chama cha Mapinduzi, Quintin Claudi Kayombo mtoto wa Kingoni, Ayubu Hitlani Mlimba Muwanji, Amos Jackson Siame Mnyamwanga, Franki Mpanzi Mwasandui Msafwa, Yohana Simfukwe Chuma Mwandanuka. Baba yangu, mnataka nisemeje hapa? Mnataka nizungumze nini? Wenyewe mwa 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 we mwa, tumewamwagia wenyewe sasa, tumewanyoosha. Leo wamekuja na hoja sasa mitaani. CCM wanasema ndio bungeni. Ehe, kwa hiyo wakisema ndio maendeleo huyaoni. Wameuza bandari miaka 100. Pumbavu wewe. Wewe uko bungeni kule unayajua ya kule bungeni? Kama sio uchonganishi huo, umbea na uzandiki mkubwa huo. Wameuza bandari, nani amekuambia? Wameishiwa hoja za kuzungumza. Bandari Dubai wamechukua kwa miaka 100. Kuna vyombo vya habari vimetangaza kwenye taifa hili kwamba bandari imebinafsishwa miaka 100. Kwa nini mnawasikiliza hawa? Mimi nataka niwaeleze, wasituchonganishe. Wabunge tuliowatuma wana uelewa wa kutosha, lakini mwisho wa siku watatueleza nini kimeamuliwa. Yeye amezoea kuandamanisha watu, watu waende kwenye maandamano. Leo watu wamegoma, kila mmoja anafanya biashara zake, anakaa jukwani anasema baraza hili limelala usingizi. Nani kalala usingizi? Wao na sisi. Niwaambie, njaa imewafyundula, wanatafuta pa kupita, nafasi haipo tena. Watu wache tufanye kazi. Chama cha Mapinduzi kimesimamia mambo. Leo jimbo la Tunduma utulivu wa kutosha. Nimesema mambo makubwa yote atayazungumza mwenyekiti wa halmashauri. Nenda uwanjani utayaona madarasa ya kisasa ya kifahari, lakini maji masaa 24. Leo anabana pua huko anasema Silinde haja. Wewe unapata hapo ujasiri wa kumgusa Silinde? Silinde sio wa kumzungumza. Amefanya mambo makubwa kwenye jimbo la Tunduma. Kijana ni msikivu Silinde, kijana anawaelewa wana Tunduma. Kijana hivi unapomzungumza Silinde, mnataka niongee Kiingereza? Kwe muunganjo wangapo mwana jua mwana wa bandu hapana mimi Silinde mwe kaje bandeke ase wakaja hawa ebwere ndo kama wa Allah tena wanyamaze kimya, si tuendelee kufanya kazi, watu wache.